Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi wa Shaaban na bila shaka tukiwa hai na salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika masiku yajayo tutaingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani ya mwezi huo wa Ramadhani imeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'an ikiwa ni mwongozo kwa watu waifate Qur'ani watapata mwongozo wa hali ya juu, nuru ya Qur'ani itawaangazia na wataona katika kile ambacho wanachotakiwa kukiona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni ndugu zangu, katika mwezi huu imekuwa ni tabia yetu na ni kanuni yetu kuwapa taarifa enyi vipenzi vyetu popote pale mlipo duniani kwa ajili ya kufanya harambee maalum ili kukusanya kile ambacho tutachofanikiwa kukikusanya na ili kununua mahitaji kwa ajili ya watu ambao bila shaka wanakwenda kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa hawajui watafutari nini, hawajui watakula daku kitu gani, hawajui pia watoto wao watavaa nini, hasa katika yale masiku ya Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu umekuwa ni utamaduni wetu, na nyinyi ndugu zangu mmekuwa na utamaduni ya kutushika mkono katika hatua hizi biidhnillah. Nasi tumekuwa na utaratibu wa kuandaa dua maalum kwa wale ambao bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo watatushika mkono, basi nasi tutachokifanya ni kuwaombea dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah awafanyie sahali wao kwa yale ambayo wameyafanya katika mazuri, nasi tukasimama imara kuhakikisha wale ambao pia hali zao duni, hali ngumu, na wao wanafurahi, wanapata futari, wanapata daku, lakini na kujiona nao hatukuwatupa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, akiwemo dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, fursa ndiyo hii. Ndugu zangu katika ardhi ya Marekani, fursa ndiyo hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba wakati huu biidhnillah, ili nasi pia tukusanye kinachowezekana siku ya mwezi mosi wa Ramadhani, basi tuwaone wale wahusika na tuweze kuwasaidia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Allah anasema wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah anasema na chochote ambacho mtachokitanguliza basi jueni mnatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, nayo ni kheri na yenye malipo makubwa. Basi wakati mnafanya hivyo, mnatoa zile sadaka zenu, tunazikusanya. Muombeni sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah ni mwingi wa kukubali msamaha wa waja wake pale ambapo wanapomwomba msamaha Allah subhanahu.
Subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, tumeanza kama dondoo ya kukujuza mazuri ambayo yanapatikana kwa wewe kujitolea, ili tukusanye kinachopatikana na tuwaone wale watu ambao hali zao ni duni, na wao wajione faraja, amani, furaha ya hali ya juu, iwapo nasi tumewashika mkono bila kuwaacha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, usikose kufuatilia vipindi vyetu hivi, makubwa yanakuja biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.